Hello guys, mambo vipi jamani? Kwa majina naitwa Dr. Marco Seni Mathias, ni mwanasaikolojia wa mahusiano, vitu vingine ambavyo vinahusishana na jamii kiujumla. E bana, leo nimekuja na vitu ambavyo vinaleta changamoto sana kwenye jamii, hasa kwa watu ambao wako kwenye mahusiano, watu ambao wako kwenye ndoa. Kwa namna moja au nyingine, naomba nikuelezee hili kwamba mada ya leo, kwa nini wanawake ndo wanaongoza kwa kuchiti kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa zao. Kwanza ukimwangalia mwanamke kama mwanamke kwa kweli ni mtu ambaye akimpenda mtu ujue kampenda kweli, kwa sababu wenyewe wanatumia hisia, lakini mwanaume ni mwanaume anaongozwa na tamaa. Mwanaume anaanza kumpenda mwanamke baada ya kutimiza labda haja zake, ndo anaanza kumpenda mwanamke, na asipompenda basi hiyo itakuwa imeishia hapo. Lakini mada ya leo inasema kwamba kwa nini wanawake wanapenda sana kucheat au kuchepuka au kusaliti ndoa zao au wapenzi wao. Kwa nini? Kwanza, kitu ambacho ulikuwa ukijui kwamba mwanamke mara nyingi huwa anapenda sana kuangalia madhaifu ya mpenzi wake. Madhaifu ya mpenzi wake. Unakuta mwanamke kama hampendi mume wake au mpenzi wake, hawezi kumwambia chochote kuhusu madhaifu yake au hawezi kuyavumilia madhaifu yake. Sawa, watu wanaweza wakawa wanapendana kwenye raha au kwenye shida fulani, lakini unakuta mwanamke anashindwa kuvumilia madhaifu ya mwanaume. Kama mwanamke akishindwa kuvumilia madhaifu ya mwanaume, nini ambacho kinafanyika? Basi unakuta mwanamke ndo anasaliti ndoa yake, anaenda kwa mwanaume ambaye ana hicho kitu ambacho mume wake hana. Hivyo ndivyo utakuta mwanamke ndo anachiti. Pia kwa nini mwanamke anachiti sana kwenye ndoa yake? Ushajiuliza? Naomba nikupe hii sababu ya pili kwamba mwanamke anachiti kwenye ndoa yake kulingana na sababu hii pia kwamba mwanamke anapatwa sana na wanaume, anatongozwa sana, anasimamishwa sana barabarani. Kwa hiyo mwanamke kama hana msimamo na hiki kitu, basi obviously atajikuta tu anachiti kulingana labda maneno anayoambiwa hajazoea au maneno anayoambiwa ni ya ushawishi zaidi. Mwanamke ni mwepesi sana kumshawishi na kuhamisha hisia zake akazipeleka kwa mwanaume mwingine. Ila ukiona mwanamke amehamisha hisia zake na kwenda kwa mwanaume mwingine, basi jua kabisa mwanamke huyo sio kwamba ataweza kubalance upendo. Unajua wanaume wanaweza kubalance upendo, lakini mwanamke hawezi kubalance upendo. Utakuta tu ndio hivyo ameshaanza kuwa mkali. Hivyo ndivyo mwanamke anavyoweza kucheat, au kwa nini wanawake wengi sana wanacheat. Sababu ingine ambayo imekuwa ikiwaponza sana wanawake, wanawake pia wanapenda sana kujaribu. Umeona, anapenda kujaribu. Kwa nini mimi mume wangu yuko hivi? Alafu akisikia story kwa watu wengine, mwanamke basi ataanza kujaribu, hebu ngoja nijaribu na mwanaume mwingine, je, ladha itakuwaje? Au nitafanya nini? Au kipi kitanikuta? Basi hivyo pia wanawake wengi wanachiti kulingana na tamaa. Hapo ndipo unakuta mwanaume anakuchiti kisa ametamani vitu vizuri ambavyo mume wake hana. Kitu kingine cha mwisho ni tamaa, ambapo ni tamaa of course, kila hasa mabinti ndio wanakuwa na tamaa sana. Wanatamaa kumiliki simu nzuri, magari na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao, labda ishi vizuri. Basi hivyo ndivyo utakuta mwanamke anakuchiti kwa namna moja au nyingine, au mwanamke anasaliti ndoa yake kwa vitu vidogo vidogo, ingawa angevumilia na kufanya vitu ambavyo vizuri kwenye maisha yake, basi anaweza akamfanya yule mwanaume akafika kwenye stage ya maendeleo. Basi kama hujasubscribe hii channel, unaweza ukasubscribe hapo chini na kisha ukacomment, ukashare na marafiki zako ili waweze kusikiliza masomo mazuri kama haya.